Maisha ya mwanadamu ni fumbo. Unajua, ndiyo tunatafuta fedha, tunatafuta mali, lakini hizo mali na fedha hazitakuokoa, hazitakusaidia. Alafu na utakapoondoka pale, kumbuka, umeona hapa nipo kanyaga kuna ardhi. Pale chini kuna wadudu. Mafunza hao yanakufuata, yanakula mwili wako. Hata kama hizo fedha ulizipata kwa ajili ya dhuluma, mwili wako umeutengeneza kwa ajili ya dhuluma, hizo funza zitabaki zinakula. Zinakula. Sasa kuna vitu vingi ambavyo Mungu ameviweka hapa duniani ili tujifunze. Kitu cha kwanza, Mungu ameweka kifo. Kifo ni fundisho kubwa sana, ni ubiri kubwa tosha kabisa, ambapo mwanadamu anatakiwa kwamba hata kama leo hii napumua, hata kama leo hii naongea, ipo siku nitalala mauti, ipo siku nitaondoka. Funza watakula mwili wangu, watakula Hautajali, utaacha majumba yako, utaacha magari yako, utaacha maduka yako, utaacha fedha zako, hazitakuokoa. Mara pengi sana mtu mwingine anakuambia wewe tafuta fedha. Huwa nawaambia watu hivi, fedha sio suluhisho, fedha sio suluhisho wala mali. Umeona, wala mali. Mwanadamu unaishi vipi hapa duniani? Maisha hapa duniani ambayo unaishi, unaishi vipi? Ile ndilo, hicho ndicho kitu ambacho huwa kinaniumiza sana, kwamba je, wewe mwanadamu unaishi vipi hapa duniani? Ukiondoka leo hii duniani, ukiondoka leo hii duniani, je, utaishi vipi? Sikiliza nikwambie, hata kama mimi leo nikifa, nikiondoka hapa duniani, nimeishi vipi hapa duniani? Hata kama shehe atakuja, mchungaji atakuja, askofu atakuja, mwinjilisti atakuja, waombe dua, walie machozi kwamba Mungu msamehe. Sikiliza, huwezi kumpangia Mungu kazi kwamba muweke hapa. Aliishi vipi hapa duniani? Niliishi vipi hapa duniani? Niliwasaidia wengine? Niliwapigania wengine? Nilipoona namna mtu fulani anapoumia, namna mtu fulani anapolia machozi, je, nilimsaidia? Kumbuka kuna wengine wana kazi, wengine wana vyeo, wengine wana kazi nyingi tu. Lakini unakuta mtu amejaa kisilani, amejaa jaziba, amejaa nini? Amejaa chuki, anataka kulipiza kisasi kwamba ndugu hawakunisaidia kunisomesha, fulani hakunisaidia kunisomesha na mimi siwapi hiki kitu. Sikiliza, unapofanya hivyo vitu, sikiliza, Mungu atakuhukumu utakapoondoka hapa duniani. Utakapoondoka hapa duniani, kwamba mimi siwasaidia watu fulani, unakuwa na ubinafsi, unakuwa na chuki binafsi, unakuwa na chuki binafsi. Sikiliza, usiwe na chuki binafsi na mtu yoyote yule. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekupa hiyo kazi, umsaidie mwingine, umsaidie ndugu mwingine, jamaa, marafiki na watu wengine. Kwa maana yake ndio maana uko hapo. Mungu amekupa hiyo kazi ili umsaidie na mtu mwingine, ili umnyenyue na mtu mwingine. Na ndio maana Mungu amekuweka hapo. Sikiliza, hivyo vitu ambavyo unaona unavimiliki, unafanya nini, vitabaki hapa tu duniani. Akaunti zako hizo za benki, fedha zako hizo zitabaki hapa duniani. Na pengine watu watabaki wanagombana kwa ajili ya ulisi, wengine hadi watauana kwa ajili ya ulisi. Umeishi, unatengeneza vipi maisha yako ya baadaye? Unatengeneza vipi maisha yako ya baadaye ukiondoka hapa duniani? Maisha uliyoyatengeneza, umeishi vipi hapa duniani? Unaishi vipi hapa duniani hata leo hii ukiondoka, kwamba mimi leo ukiondoka ukifa, umeishi vipi hapa duniani? Unaishi vipi hapa duniani? Unaonea wengine, unajiona wewe ndio wewe, unajiona wewe ndio umefika. Sikiliza, ardhi itakumeza, na sio tu kukumeza ardhi, na bado kaburi lako litalindwa na mashetani. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni wakala wa shetani. Unapo uwasaidii wengine na nini wengine, wewe ni wakala wa shetani, kaburi lako litalindwa na mashetani. Kwa nini nazemea hivyo? Hata kama wachungaji watakuja, maaskofu, mashehe wataombea kaburi lako, hakuna. Hata kama si watasema tusome dua, uliishi vipi hapa duniani ukiwa hai? Mungu anataka utengeneze njia yako ukiwa na akili zako, ukiwa unapumua, sio kwamba umekufa. Na ndio maana hapa siwezi eti nianze kuombea au mti.
Huu mti haujui chochote, siwezi kuombea huu udongo. Kwa manake wewe ni mtu ambao umekufa, siwezi eti nikuombee. Ukiwa nafsi hai, ukiwa unapumua, unafahamu zako, ndipo sasa uweze kubadilika njia yako. Unaishi, unaona sisi tunavyohubiri, tunafanya nini? Hawa ni mazezeta, hawa ni njaa, wanahubiri kwa ajili ya njaa, wanahubiri kwa ajili ya kutafuta fedha, wanahubiri kwa ajili ya nani? Sikiliza, hatuna haja ndio na fedha, ila hatuna haja na fedha, tuna haja na roho yako. Roho yako ikibadilika, maisha yako yakibadilika, ukimwamini Yesu Kristo, hiyo ndiyo zawadi kubwa. Hiyo ndiyo zawadi kubwa kwa Mungu. Utaondoka vipi hapa duniani? Hilo ni swali. Unaondoka vipi hapa duniani? Kifo hakibagui, hata kama utakuwa na mabodyguard, hata kama utakuwa na mabastola, hata kama utakuwa na fedha, hata kama utakuwa wewe ni maarufu, hakibagui. Na sio kufa tu, hata mimi pengine kama Yesu Kristo hajarudi nitakufa. Lakini unatengeneza vipi baada ya kufa? Unaenda wapi? Baada ya kufa unaenda wapi? Umetengeneza vipi maisha yako ya baadaye? Na maisha yako ya baadaye unayatengeneza ukiwa hai, ukiwa unapumua, ukiwa unaongea, ukiwa unatembea, ukiwa unafanya biashara, ukiwa hapo ofisini. Kumbuka hata hiyo kazi, hata hicho cheo ulicho nacho, ukifa mwingine atakalia hicho kiti. Akitabaki tu kwamba sasa jamani, huyo amekufa, kiti kibaki wazi. Na watu wanadamu wanavyofurahia watabakia na hicho kiti. Sasa sifikiria hayo mambo ninapokuambia. Nimeongea kwa hisia hii, hisia kali hii, kwamba na wewe mwanadamu ufikirie kwamba utakapoondoka hapa duniani unatengeneza vipi maisha yako ya hapa duniani. Ya hapa duniani unatengeneza vipi? Ngoja nikuelezee kitu. Hapa nilipo, umeona umeona ili eneo. Umeona hapa. Huu ni mradi wa mwendokasi, ile mwendokasi ya treni. Umeona hapa mwendokasi. Alianzisha hapa mbinu alikuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Magufuli. Alishalala mauti, hayupo. Lakini hatuwezi kusema miradi hii isimame, inaendelea na kazi vile vile, inaendelea, watu wanafanya kazi. Huwezi kusema yule alishakufa kazi zisiendelee, lazima kazi ziendelee kama hivi. Na ndio maana unamuona rais aliyopo sasa hivi anaendeleza kazi, zinaendelea. Kwa maana yake hata wewe ukiondoka hapa duniani kazi, hata wewe ukiondoka hapa duniani kazi zitaendelea, watu watakalia hicho kiti. Lengo langu ni hili, wewe unaishi vipi hapa duniani? Maisha yako ya baadaye unaishi vipi hapa duniani? Lazima ufikirie hicho kitu, lazima utathmini hayo mambo. Fikiria hicho kitu, unaishi vipi hapa duniani. Ni mimi Mjoli wa Mungu, mtumishi mwinjilisti wa Mungu. Mungu akubariki. Unapofikiria ujumbe huu, ukusogeze karibu na Kristo. Mungu akutunze na kusaidia sana. Amen. Amen.